Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie pia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, moja kati ya vilabu ambavyo vinamilikiwa na mabilionea. Hapa nazungumzia wawekezaji wake, simaanishi kwamba ndio anamiliki, lakini namaanisha kwamba moja kati ya sehemu ya wamiliki wa klabu ya Wekundu wa Simba. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Sasa unafahamu maboresho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi sasa hivi yanafanyika, ukiweza kushuhudia wakitimba pale nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kuweka kambi kwa ajili ya msimu ujao, msimu wa 2021-22, huku msimu uliopita mafanikio waliweza kuyapata, uliweza kushuhudia wakibeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kuweza kubeba ubingwa wa kombe la FA na pia kuweza kuishia katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huku wakiweza kutinga fainali pia kombe la Mapinduzi ambapo walilikosa hili baada ya kuweza kupigwa kwenye mikwaju ya penalty na Da Young Africans. Sasa Wekundu wa Msimbazi, unakumbuka kwa siku ya jana walikuwa na mchezo kati ya Simba pamoja na klabu ya FAR Rabat huko nchini Morocco. Unafahamu kama Simba tayari wako pale nchini Morocco na walikuwa wanafanya mazoezi ya kuweza kukitengeneza kikosi baada ya kuweza kuondoka kina Chama pamoja na Luisi pamoja na kina mtu kama Ame hivi. Sasa kocha ameweza kupata ingizo jipya la wachezaji wapya, kwa hiyo akaomba mechi ya kirafiki na mechi hiyo imeweza kuisha kwa sare ya bao 2-2 kati ya Simba na FAR Rabat. Sasa Simba baada ya mchezo huo unaambiwa kwamba imetangaza majina ya wachezaji takriban kama 9 hivi ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi hicho, na hiyo ni baada ya mchezo huo kuweza kuchezwa. Uliambiwa kwamba walikuwa na test mitambo na kuangalia kwamba ile mitambo wameisajili kwamba himo ama inakuwaje. Kwa hiyo wameweza kutangaza, na mimi nimekusogezea orodha hapa ya mtu wa kwanza kabisa. Hapa nazungumzia MK14 ambaye hapa nazungumzia Medi, Bwana Meddie Kagere. Unafahamu mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kuwika takriban kama misimu miwili iliyopita, aliweza kuwa ni moja kati ya wafungaji noma kabisa, aliweza kuchukua mara mbili mfululizo kama mfungaji bora wa Ligi Kuu ya Tanzania. Sasa Meddie Kagere sasa hivi nafasi yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi imekuwa ni hafifu baada ya kuweza kutua majembe mengi ambao wameweza kuyaona akicheza pale pale namba ambayo anacheza, huku awali ligi ilipoisha uliweza kushuhudia alikosa nafasi nyingi sana za kuweza kucheza, lakini ongezeko hili limeweza kumfanya Meddie Kagere aweze kuweka katika ile orodha ya wale wachezaji ambao wanaweza kaondoka mwisho wa yani kuondoka baada ya kutoka kule Morocco hawatakuwa na Simba, na huku akiweza kuhusishwa kujiunga na Young Africans. Sasa taarifa bado hazijakuwa rasmi kwamba ni kweli Meddie Kagere anakwenda Young African, ila tusubiri. Mtu mwingine anazungumzia Pascal Serge Wawa. Wawa ni moja kati ya mabeki visiki kabisa msimu uliopita uliweza kushuhudia, lakini baada ya kuweza kusajiliwa washambuliaji mabeki wengine wameweza kuona kama vile nafasi imekuwa ni hafifu kwa Medi, kwa Pascal Wawa. Unaambia kwamba itakuwa ni ngumu kuweza kumuona akiweza kutokea katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kuna hatihati ya Pascal Wawa kuweza kuachwa kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajaongeza mkataba mwingine. Mtu mwingine ni Chris Mushimba Mugalu ambaye anatakwa na klabu ya FC FAR Rabat ambao wamecheza nao jana. Pamoja kuna Chikwende ambaye anatolewa kwa mkopo, yeye anakwenda zake kule Mtibwa, na Wekundu wa Msimbazi wapo katika mazungumzo. Kwa hiyo akitoka Morocco anatimkia zake pale Mtibwa Sugar. Mtu mwingine ni Gadiel Michael, au ni mchezaji ambaye alitoka Young African pamoja na Ibrahim Ajibu wakaenda wote pale, lakini yeye mambo yamekuwa ni tofauti, ameweza kuwa namba imekuwa ni ngumu, lakini Ibrahim Ajibu umeweza kushuhudia akiweza kuongezewa mkataba mwingine pale. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu atabaki, lakini Gadiel Michael ataondoka. Mtu mwingine Ni katika ile orodha ambao wachezaji ambao wameshaondoka tayari, unazungumzia kama kina Miquissone, Chama pamoja na Ame. Bwana, weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment. Unadhani kwamba wekundu wa Msimbazi wamefanya maamuzi sahihi kufanya hivyo?